Pamoya garçon mwenye alibakiaka na nachungaka makabari make sécurité wakumanganda Na ngiza alitokaka mwile kazi akakomala na akakuwa sasa pape.
Kwa alikuwa anachungaka.
Na tunajua kama pape ashafariki déjà, haiko tena kudunia, na alikufa niko na 88. Na pape kuko bya mingi venye alikuwa anafanyaka ku uongozi wake, na njo pape wa kwanza mwenye alikuya ruhusu kubariki ba homosexualité, kuwabariki mukanisa. Kanisa inakuwa wapatia baraka wakati yenye wanaenda fanya ndoa wanawabariki. Na njo pape wa kwanza mwana alitokeaka Amerika Latine. Na Papa Francis njo wa kwanza mwenye alioneshaka kama kanisa iko ya kubakia kubya zamani, inaombi naendana na modernisation, ngizi tuko naenda, ngizi vitu iko nazongea mbio, ngizi kanisa inapasha fani inapasha endana navyo, na naonesha kama kanisa inapasha badilisha vyote venye viko mu kanisa. Na njo pape wa kwanza mwalingiaka kubongozi akakutana kanisa inaenda ishapoteza Bakristo ba mingi, kila siku wanaendaka kila siku manake Bakristo wanaendaka tofauti na zamani ngizi ilikuwaka. Njo akaleta stratégie ya ngizi anapasha tena rudisha ba Kristo ba Katolika na wanarudia tena mukanisa. Na tunatafuta ingia ku maisha ya pape kama vilikuwaka ai, na tunatafuta sikia yengine kwa sema kama kuko pape mwana atafuta ongoza na kwa sema seme atakuwa ni noir njo mwatanza ongoza kanisa. Tu tunatafuta nda visikilia pamoja hapa sai kuzia habari zetu. Na wako sema kama ule pape wa mweusi ndio mwenye anatafuta badi nani ndio mwenye anatafuta kwa changer na Pape Francis mwenye alikufa. Na tunatafuta angalia ngizi banachagulaka pape na wanamtiaka ako ae. Vyote tunatafuta viona mwezi habari. Na tunatafuta angalia maisha ya pape mwenye alikufa. Na pape alikufa niko na 88 na alikufa na anamaliza siku za mingi na ni mgonjwa. Na kila mtu anajua kama alikuwa ni mgonjwa tu, alikuwa na gonjwa nani make souffle, kupumua, alikuwa anapumua difficilement, alikuwa anapumua mzuri na alikuwa anamaliza siku za mingi mu hospital. Sasa après siku za kiloko na njoba na mupatia sasa sortie, ashakuwa na nguvu tena, nguvu isharudia, bakampatia sortie atoke. Sasa wakati yenye alitoka après kutoka kwa hospitali akatembelea gereza ile jeudi samedi, akakuwa pale ku Saint Pierre, ile kanisa ya Saint Pierre, na akaenda fasi kwenye pape anasimamaka juu asalimie population, na alienda salimia wale watu ku Pasaka, akawasalimia me haiko enja alipreshaka juu ya Pasaka. Après kumaliza iko apita mu population, iko napatia population baraka na kubasalimia babebe banakuwa baleta na batia kamsalaba na babariki. Ni Bakatolika wanapasha tuelewa zile baraka. Anakuwa nabatia kwa napatia baraka mbalimbali. Na alipatia watu wenye wanafika omwemu watu sa baraka. Na kama mulivionaka mzuri, dimanche pape alikutanaka na vice president wa Amerika. Na leo njo leo lundi njo ilikuwa julikana kama pape aisha kufa, yeye Pape Francis. Na njo venye vilituma batu ba mingi balenda zunguruka ile vile ya Vatikani, bakaizunguruka na bako nalia na bako na mombea make bako naomboleza na manake na bako na mwile manani tu makadre tu ya vile bako na mombea vile na bako nalia wengine.
Population ya mingi ilikuwa pale, ba mama ba mingi wenyewe walikuwa walifika pale wako nalia juu ya kifo ya Pape Francis. Na huyu Pape Francis atakuya zikiwa nje ya kwenye wengine bapape banazikiwaka. Na wakati yenyewe bapape banakufa, wenyewe waishaenda Vatikani wanavijua. Bapape wakati yenyewe banakufa wote wanabazikia fasi moya. Mukanisa yabo yenyewe banaitaka Saint Pierre, ndio mwenyewe wanabazikaka chini ya Saint Pierre. Ava kufe alikuwa ashasema yeye basimuzikake pamoja na wale basimuzikake mule mu Saint Pierre, lakini bamuzikake ingine fasi. Na njo pape wa kwanza mwana zikiwa inchi ya kwenye bapape wengine wanabazikaka. Hata amekufa kuna kwa watu be banakufaka me banapenda bakufe bameacha maevre fulani basizabulikana kimaki watu wako na basema. Na pape jina zenye balimuitaka zake sasa zake balimuitaka ni George, na alizaliwaka mu Argentine. Anenda itamu na description nikiipata mu dokima yenye niko nasoma ne tena mu description anaye alizaliwaka ndani me mwenye iko na mashine anapasha tu calculer 88 tuliambia kumwanzo anajua alizaliwaka mwane gani. Na huyu pape hata alizaliwa mu Argentine, lakini wazazi yake walitoka Thailand wakaenda sasa Argentine, na njo kwenye pape alikomaliaka. Na wakati yenye papa alikuwa zoyaka ongea na watu, alikuwa anazoea bambiaka aseme ni wa Argentine, me venye vimuchungaka ni ma spaghetti. Na njo maana alikuwa zoyaka sikia papi kwa sasa ni mu Argentine, lakini mwenye alikomalishwa na ma spaghetti njo zilikuwa na muli, njo zilikuwa alikuwa zoea kula sana. Na Wataliano njo walikuwa zoea kula ma spaghetti sana, ndio maana nazoea sema vile. Na katika maisha yake ya ujana alifanya kazi mbalimbali, alifanya kazi za kiboi, anakuwa na koropa, unajua mapenzi ko develope sangiza anawezi kuwa na anawezi pata kazi, anakuwa na koropa, anatwala orera tena koropa fasi fulani fasi fulani vya vile, manake alikuwa vifanyaka. Na pape alisomaka, na apre masomo yake yote akasomea kwa sasa padiri. Na mwaka alisomea umo kwa padiri, na nikikumbuka ndabatila mu description jo abiandikiwe mu document niko nasoma mwaka, na ndabatila mu description atakuwa na besoin juu vile vile tatakangalia miaka giza alisomaka, giza alianza soma kipadiri, ndabatila mu description mwaka gani yenye alienda kuya ndani kardinale. Na apre kusoma ile kardinale, watu bakaanza mtilia confiance, bakaanza sema huu mutu ngiza naishi ngiza najikamata anapasha kuwa sasa pape. Na ube bananza sema atakuwa pape selo kujikamata yake. Na mu description tena date nyingine, date ya kani mwaka gani yenye pape mwaka gani yenye pape alianzaka kuwa pape mwaka gani. Na huu pape iko tofauti na bapape wote wenye walikuwaka. Wakati yenye alikuwa sema sana tafuta la voyage ende fasi fulani, wengine wanazoea twala ma avio za mavio zao za business class, lakini alikuwa azoea enda mu avio ya economy pamoja na ba civile ubie population tu fulani. Na katika maisha yake alikuwa azoea akajipigia chakula yeye peke na angali na nguvu. Na zamani na haya kwa pape alikuwa na moto yenye alikuwa tembezaka hizi mamoto moya hivi huku kwetu Goma, njoo anataka sema foka foka za kuleta fujo. Mimi naye alikuwa anatembeza ya vile. Sasa zile zabu ni za bibi moto tu ya kambi kabambi vya bastari watu wenye bayuluyulu tume vya bastari alikuwa kana kuwaka nacho na alikuwa anakitembezaka na ngali jene. Ne wakati yenye alikuwaka pape, Akakiachaka akakiuzisha. Na wakati yenye alikuwa nakiuzisha alikuwa semaka se bakwiye uza moto yenye pape alitembezaka na ngali jeune. Kufatana ngizi wanasema pale mu histoire, manake pape aliuzisha ile moto yake deja na shakuwa pape. Na njo pape mwenye alikuwa tokaka usiku anaenda patia watu chakula, wa masikini chakula, aenda changia nabo, alikazoea vifanya sana. Na njo mwenye alifanyaka vitu vya tofauti wapape wote wenye baliongozaka, na njo mwenye aliletaka kama kanisa inapashwa ongozewa kufatana na siku muda yenye tuko ndani. Na njo pape mwenye alisemaka kama watu wenye wanaoana wenye wako na wakani mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, bale ndio mwenye aliordonaka kama watu wa vile wanapasha barikiwa mukanisa ya Katolika. Na apri kusema vile watu wa mingi wakaanza sema koma unapasha fanya vitu vya hivi vikue mukanisa ora iko vitu vya mzuri, koma watu wanapasha pata baraka mukanisa, vile ni vya kupatisha kanisa haya. Lakini pape akawajibia akaambia kama aba watu ni watu wenye wameoana abo kuwao me na wanapenda Mungu na wanapenda Mungu kwa roho na wanapenda wazongelee Mungu. Sasa asi kama yeye ni nani juu abakatie hukumu? Njoo maneno ile nye pape alijibiaka kuile kesio juu ya ile homosexualite. Na aligombanishaka marushwa mu eklezia na mu Vatikani, juu fasi za mingi njo kwenye fasi za mingi alizoea sasa anza kamata wamasere njo wenye anazoea patia makazi make priorite kwa wamasere, makazi mbalimbali wamasere njo alikuwa azoea zisimamia sana. Na njo pape wa kwanza mwenye aliaminiaka sana ba masere ubie ba mama kufanya kazi. Na njo pape wa kwanza mwenye alikuwa alifanya creation ya collaboration ya eklesia pamoja na bamizilma. Mulikuwa ya viona ngizi alikuwa anazoea tutembelea ma moske, anaenda fanya ma priere kule, anafanya vya mingi mingi kule na aliombea kanisa ya wamizilma, na njo iko na onesha kama Katolika na bamizilma wanapashwa ishi kwa umoja na wanapatana. Upape na iko parmi watu bamoya penye balikuwaka na soutenir amani. Na iko parmi watu wenye walienda bako na sema juu ya vita ya Israeli ngizi ya kuigombanisha yachi pale basiendeleshe gombana, na njo iko nasema inaomba banaregeza basigombane, bapatane zile nchi mbili zilikuwa nazoea gombana. Na kwa hii na tena alisemaka juu ya vita ya Ukraine na Russia nayo kuisimamisha. Sangize ba Kristo se tunaomba mwachane na mavita. Na akasema juu ya wakimbizi. Wakimbizi wenyewe walikuwa nakimbia sasa muzile nchi zilikuwa nagombana kwenye watafikia bishi watafikia ngo wakamate mzuri basi maltraite. Na upape njo wa kwanza mali tangazaka hadharani kama wapadiri bana maltretaka watoto kubakamata ku par force. Na bamingi balikomala wanajua vile ngizi vinakuwaka. Me sasa yeye akavitia hadharani. Na pale apre kutangaza vile me kanisa ilikuwa eklesia ilikuwa nazoea kaficha ficha ile vitu visijulikane, make banavikashe sana juu vinaleta eda ile haya. Me wakati papa alifika tu pale kubongozi akavitangazaka, na njo pape wa kwanza malitangazaka hivi mbele ya watu niko na vigombanisha na muneno yenye alisemaka se iko na asira ya mingi sana na kuumia sana ya wapadiri na babishope venye banaenda wako na maltraite batoto baba minere venye banabakia pale kwa makanisa. Hapa sale watoto ni par exemple sangizi bana.
Tengenezaka maorphelinat yuko wale watoto walikuwa na wakamatiaka, na ni vitu vya kuharibisha iko vya bien ku ile tabia yenye bapadiri ndio kwa jikamata mu pamoja na bishop. Na aliandiko nasema kama inamba kamatia wale watoto wanabasikilia huruma juu bazazi walikuwa na babeba sangi pale kwa orphelinat, kubazungu kasa inakuaka na kule kuma orphelinat wanabatia pale hata kwa na wazazi wao, lakini watia pale kwa orphelinat babafe nini, babachunge, babafundishe ngizi wanapasha komala na Mukristo vyombo vya vile. Sasa kishafika kule wale bapadiri na ba bishop wanaanza ba maltraiter kwa kanta par force. Na ingine ni juu amekufa na hamalizisha ile kitu kukigombanisha ni kilikuwa kiaisha, kilikuwa tu kingali. Na ingine probleme yenye pape alikutanaka nao wakati yenye alikuwa amekuwa pape ni juu ya maishi za mingi zenye zinaendaka ziko najitosha mu Christianisme wala mu eklesia, kujitosha ishi unakuya kutana ishi ilikuwa ka presque ba Katolika njo bana kwa ba mingi bana domine, unakuya kutana banza jitosha ndani. Yengine nayo yenye kanisa inaonesha kama ubi eklesia kwenye inaonesha kama iko apoteza watu ba mingi ni kwenye unakutana watu ba mingi unabauliza aseme mko mnaingilia mkanisa gani? Sisi tuko Bakatolika. Sasa kisha bauliza ni Bakatolika wa jina, lakini habaingia mkanisa. Unakuya kutana ile zalamu jamaa ya Bakristo ya Bakatolika men haingia mkanisa. Inasemekana kama watu ba mingi juu kuendelea kutoka mukanisa ni sangizi sawa naingia mu ile dini ama mu eklesia, banakutanaka habajipate bien kubile wenye wanakuwa kuwafundisha juu eklesia inakuwa senye na modernisation yayo inabakia nyuma. Sangizi wakuya kutana ngizi ilikuwa kuwaka zamani apres mamila njo ngizi ngali paka leo. Sasa wale watu wako sasa jina kishaingia wanakutana wenye viko mule haviko vya bie njo wanabadilisha, hawatenda tena kukanisa ube bana shanje wanaingia kwingine kanisa, na njo wenye viko parmi vitu vinatuma watu wanapunguka mu eklesia, kisha wanaanza muzingine kanisa. Na kuko makanisa zenye zishakuwa zenye zinazoenda kuma modernisation, manake unakia kutana bako na hivi tu hivi hyabo make ya kukonvekre wanaruhusu watu wa mapoke te wa madrede waingie makanisa. Unakia kutana wale ni watu wakujizongezea Wakristo tu, wanajaza watu me habata fundisha watu kwenda mbinguni, wanapenda tu bayalishe bavile njo wanaenda kwa tuma eklesia wanafanya nini, wanapunguka make muko vya mingi mingi tu vya bio muzile makanisa himishwari ya kutunza make vile vya vile tu mbalimbali. Unakia kutana tu mingi wanaanza acha kanisa zao wanaenda kuzile kanisa za vile, wanaachana na vile vya kwao, na sasa ni vya mbali, ndio wanaenda kuvya mupya. Sasa ndio pape akasema kanisa eklesia haipashwi endelea kuishi mule vya zamani, inamba wanashanje wanaendana na modernisation. Na kulikuwa kunapita miaka za mingi sana na hakuna pape wa Ulaya maana ongoza saa vile pape. Me huyu njo wa kwanza mwenye aliongoza kama alikuwa ametoka Amerika ya Amerika du Sud, huyu njo wa kwanza ma aliongoza na yenje aliandaka sasa iko natia ya mpya mpya juu watu sasa barudie. Pape alianza tembelea nchi mbalimbali, makontina mbalimbali, alifika mu Afrika, akaenda Mwazi, surtout Mwazi ndio mwenye alizoeaka endako, alikamataka voyage ya 12 jours eneko naenda Azi juu asikilishe watu ba Azi kama kanisa ni moya, wasikonto vile vya mizilima vile vya kuabudu ka vya ema miungu me kanisa zote kama ni moya. Na siku yenye alianza kwa na ile problem juu akona zongea na watu juu akona tembelea kale kagari kake juu asieloshe watu kama kanisa ni moya. Wanasema kama na mwenye atakuya mubadilisha mataingia kufasi yake, naye inamba tembelea dunia yote aanze wasikilizisha kama kanisa tu zote ni zimoya. Na kwa ile Kanisa Eklesia iko besoin iongezee tena Bakristo, juu Bakristo babo bayo bashapunguka tofauti na zamani. Zamani ulikuwa kutanaka eklesia inayala sana, mewe kwa leo ishapunguka, surtout mabulaya na mabulaya kule, surtout kule. Mais pour le moment kuko mwingine balitia aongoze, anatandagiza watakao ko na chunga pape mwingine mwenye batatia, naye ndawapatia jina yake mu description tu, juu nayo iko kule tu, sikuifuatilia bia mzuri. Anatandagiza watakuwa wako na chagua pape wa mupya, na papa akisha kufa kiki nabakia ni kwenda muzika, na après kumuzika kuko banatafuta ngizi sasa ya kuvote pape mwingine wa mupya, na ngizi wanavotaka pape wa mupya wanamuvotaka ni fasi kwenye kopoze kwenye hakuna virefu virefu kwa kujificha, na pape anachaguliwaka na watu wenyewe wanataka senjo wa ni moya angla se College of Cardinal college kama nini na nini, wenyewe wanavijua watavielewa, na nikakapata na kati ya description juu ni anglais size anglais mzuri na ubie bakardinale njo wanavotaka bapape, njo wenyewe wanapatanaka ngizi pape gani mahali pita ubie pape gani watavote, na ngizi ya kupanga ngizi ya kuvote pape wa mupya, wanaitaka bapape bote bakardinale bote bakudunia bote wanabaitaka juu waingie bote Roma bavote, waangalie ngizi watafani vote, na kila kardinale wanapatiaka papier avote, na ukisha vote na kila mtu anavote mwenzake, na hakuna mwenye anajivotaka, na wanaikuwa fasi moya bote wanavote sasa, na haustahili andika jina yako ubio jivote, ni kuvote mwingine. Na wanakuya wakakuya hesabia, wanakutana kuko jina yenye balirudilia ba mingi wale wakardinali waliandika, ukakuwa na majina za mingi sana, wengi wanaproklame sa pape. Me kama vinashindikana, wanakamataka zile papier wanaenda zichoma, banazichomaka kisha wanarudiria ile vote, na ile vote haizi fanyika kwa siku mami, inafanyikaka na siku za mingi sana. Hawezi fanya leo ase leo leo inapita ah, vinakawaka sana, vinakata siku za mingi juu ba vote na kuhesabia zile mavoix vya mingi sana ndio wanafanyaka juu ba installe pape. Na wakati ni bako mwie kazi hakuna kutumikisha telefoni, hakuna makamera, maki ni fasi kwenye kuko kopeke kuko najificha sana, na hakuna kitu chochote kinakuwa pa cha teknolojia. Na wakati yenye pape haya chaguliwa, maki ya kuongea na watu wa nje, vya kuongelesha watu wa nje ya nchi vile, maki mpaka tisi kwa testalaka pape wa mpya ndio bana nani sasa, ndio wanatoka sasa, ndio wanaanza ongea mule, hapakuna vitu vya teknolojia havifike mule fasi wanafanya ile vote bila ile chaguzi ya kuchagula pape. Na wakati yenye tule tupapie tuna atuenee, wanatukamataka bana tulunguza kama zienee voix. Wakisha tulunguza, wanatulunguzaka, wanatutia moshi moshi na pandaka ya noir mu Vatikane yulu. Batu ba nje wanajua kama ngizi vote meshindikana na pape hayakuwa déjà ni baba nilisha chunga. Na yengine wakati zile voix zinaonekana za mingi za kutosha, njo kwenye unakutanaka wanainstaller sasa pape. Wakishamaliza kungizi bana vichomaka, inapandisha moshi ya bla maki, ikishapandisha moshi ya bla zile papier zile kule mavote maki pale banajua kama pape basha déjà mchaguo, na dunia yote najua kama pape wa mupya aishaingia kukiti sasa na kuongoza kanisa. Mwezi maere sasa watu wa mingi wako najiuliza kama nani njo atakuwa pape. Me yaris mtu mwenye atakuwa pape atakuwa ni mtu mweusi, juu njo mtu mwenye iko mu priorité sana, na jina yake Peter Turkson, njo jina ya ule pape wa noir hata mwenye ya risk hatuyajua kama ni nani.
Me iko parmi make watu wenye wako mbele mbele juu ya kumutia kwa ile nani ile njia ya bupape. Na upape akapita au noire, itakuwa ni vitu vyenye ni vya turu ya kwanza, vitu vyake vya kushangaza dunia kuangalia kama pape mweusi ndio mataongoza. Na mwingine wa pili mwiko na mwingine mwiko na nani ya mingi, jina yake Louis ni mpapa, ni Louis, anatokea Philippines, na huyu akachaguliwa anapasha kuwa papa, jina iko parmi watu wenye wanatia mbele mbele, na anatokea Muazi. Na ya watatu anatokea tu Bulaya, na Bulaya tunje nazoea ongoza kanisa siku za mingi, mamila ndio wanazoeaka ongoza kanisa. Na mwingine ni Peter. Ndio wote wale wenye bako mu priorite ya kuwa bapape wale watatu. Ndio kwenye pape mwali alifariki, alisa aseme mu maisha ya kanisa ya Katolika inakuwa wanatafutisha ngizi kanisa kwa tembea na modernisation, ngizi evolution kwa na kanisa inaendelesha na maevolution za vile. Mwata badili mwata ataingia kufasi ya pape mwata ingia kufasi ya Pape Francis mwali kufa naye, kuna uwezekano naendeleshe tu hii mipangilio yenyewe pape mwali fariki alikuwa anafanyaka. Na kwa mwisho usisahau kujiabonner, kupartager na kucommenter ili tupate mainfo za mingi. Na ile soutenance yenu titatuma na mimi nakuwa na courage ya kutafutisha habari za mingi mingi. Merci, merci, ciao ciao.